Okay. Clap a hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
You can give him praise wherever you are there.
Msifu popote ulipo.
Give him praise, give him praise.
Msifu, msifu, msifu.
Give him praise, give him praise.
Mpe sifa, mpe sifa, mpe sifa.
Because all of us, we are here
Kwa sababu wote tuko hapa
for Jesus, nothing else.
kwa ajili ya Yesu na sio kitu kingine.
We are here for Jesus, nothing else.
Tuko hapa kwa ajili ya Yesu, hakuna kingine.
It's only Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo peke yake ametufanya
He makes us to gather together today.
tukusanyike pamoja leo.
Yes, it's a beautiful song.
Ndio.
Let us keep trusting Jesus.
Tuendelee ni wimbo mzuri kwamba tuendelee kumwamini Yesu.
Let us keep trusting Jesus.
Tuendelee kumwamini Yesu.
We are still in the middle of the journey.
Bado tuko katikati ya safari.
We are still in the middle of the journey.
Bado tuko katikati ya safari.
And what can make us to finish the race
Na kinachoweza kutufanya tumalize mwendo ni kuendelea kumwamini Yesu.
is to keep trusting Jesus. If we keep trusting Jesus,
Tukiendelea kumwamini Yesu,
we know and we believe one thing.
tunajua na tunaamini jambo moja.
We are going to finish the race.
Tunaenda kumaliza mwendo.
But if we mean, if we mean, if we mean, if we mean, we finish the race.
Lakini tukimaanisha, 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 tutamaliza mwendo.
If we mean, we reach to our destiny.
Tukimaanisha, tutazifikia hatima zetu.
If we mean, because Jesus, He the same yesterday, today, and forevermore.
Tukimaanisha, kwa sababu Yesu yeye ni yule jana, leo na hata milele.
By the way, he cannot lie.
Na hata hivyo pia hawezi kusema uongo, kwa sababu yote yanayomhusu Mungu ni kweli, iwe unapenda au hupendi.
Because all about God is truth. Whether you like or not. At the end of the day, God is needed.
Na mwisho wa siku Mungu anahitajika.
God is needed at the end of the day.
Mungu atahitajika mwisho wa siku, iwe unapenda au hupendi.
Whether you like or not. There is no place you can go, find peace, find comfort, find a true love, find a courageous love
Hakuna unapoweza kwenda ukapata amani, ukapata utulivu, ukapata upendo wa kweli, ukapata maisha ya haki
out of God.
nje ya Mungu.
Yes.
Ndiyo.
All of us, we are going through a different circumstance.
Sisi sote tunapitia hali mbalimbali.
The battle is heavy.
Vita ni nzito, lakini ametuahidi.
But he promises. He said, Jesus, the devil is defeated.
Alisema Yesu, shetani alishashindwa.
The devil is defeated for those who believe in Christ.
Shetani ameshindwa kwa wale wanaomwamini Kristo.
So if you believe in Christ, I want to tell you one thing.
Kwa hiyo kama unamwamini Kristo, nataka nikwambie kitu kimoja.
Your enemy is defeated.
Adui yako ameshindwa.
Whether he like or not, you just put your faith in God.
Iwe anapenda au hapendi, wewe endelea kuweka imani yako kwa Mungu.
Put your faith in God.
Endelea kuweka imani kwa Mungu.
Put your faith in God.
Muamini Mungu.
Whether devil likes or not.
Iwe shetani anapenda au hataki.
But one thing we know, the devil is defeated.
Lakini jambo moja tunajua kwamba shetani ameshindwa.
And we cannot doubt the word of God, because the word of God is all about truth.
Na hatuwezi kuwa na mashaka na neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni kweli tu.
Jesus is all about the truth.
Yesu ni Kristo.
We are unshakable and unchangeable.
Hatutikisiki, hatubadiliki.
We don't worry about problems.
Hatuogopi matatizo.
We are ready to face the challenge. No matter how many times our enemy, they will raise the battle upon our life.
Hatuogopi changamoto. Haijalishi mara ngapi adui zetu watainua vita kwenye maisha yetu, hawawezi kushinda.
They cannot win. Because one thing I know, he overcome the battle on the cross.
Kwa sababu jambo moja najua, alishinda vita msalabani.
And he promised one thing, that I will see you through.
Na alituahidi jambo moja, kwamba nitawaonekania.
I will see you through.
Nitawaonekania.
Whether devil like or not.
Iwe shetani anapenda au la.
Because I am the faithful God.
Kwa sababu mimi ndio Mungu mwaminifu.
I am the faithful King.
Mimi ni mfalme mwaminifu.
I am Alpha and Omega.
Ni mwanzo na mwisho.
And I am that I am.
Na niko ambaye niko.
No evil power can stand in our life and overcome us.
Hakuna nguvu ya uovu inaweza kusimama kwenye maisha yetu na ikatushinda.
There is no way, and there cannot be.
Hakuna namna. Na haiwezekani.
And every word that God will speak upon our life, He is going to fulfill.
Na kila neno Mungu aliloliongea kwenye maisha yetu anaenda kuitimiza.
No matter the time, no matter how many times they will rebuke, no matter how many times they will cancel it, they will cancel the other word, but not the word of God.
Haijalishi mara ngapi, haijalishi mara ngapi watafuta, watayafuta maneno mengine, lakini sio neno la Mungu.
But when God is said you are a conqueror,
Lakini Mungu akisema wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, watafuta, hawatashinda.
you are a conqueror, they will cancel it. They cannot win. We have ability to cancel any kind of demonic word against our life.
Tunao uwezo wa kufuta kila aina ya maneno ya kipepo kinyume cha maisha yetu.
But they don't have ability to, they don't have ability to cancel the promise of God upon our life.
Lakini hawana uwezo, hawana uwezo wa kufuta ahadi ya Mungu kwenye maisha yetu.
But us, because Christ is full in us, He is full in us.
Kwa sababu Kristo amejaa ndani yetu, amejaa ndani yetu.
We have ability to cancel any kind of evil plan and evil word from the kingdom of darkness.
Tunao uwezo wa kufuta kila aina ya mipango ya uovu na maneno ya kiovu kwenye ufalme wa giza.
Because we know one thing, His name above all name, His name above all power, as it written, by the power of the blood of the Lamb of God,
Kwa sababu tunajua jambo moja, yuko juu ya majina yote, yuko juu ya nguvu zote, kama ilivyoandikwa, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu
they overcome the devil.
They overcome the devil.
Walimshinda shetani.
So we have the ability.
Walimshinda shetani. Kwa hiyo tuna uwezo.
We have the ability to rule and to control.
Tuna uwezo wa kutawala na kutawala.
And the worry is not our portion.
Na wasiwasi na hofu sio fungu letu.
Doubt is not our portion. As long as Jesus is full in us,
Kwa kuwa Kristo amejaa ndani yetu, hatuwezi kuiogopa kesho.
we cannot worry about tomorrow. Even devil knows one thing.
Hata shetani anajua jambo moja.
He is trying and he cannot win. He is trying, cannot win.
Atajaribu lakini hatashinda.
He cannot win.
Hatashinda.
Even if we put the darkness in front of us,
Hata akiweka giza mbele yetu, sisi ni nuru ing'aayo gizani.
we are the light shining in the darkness. We are the light shining in the darkness.
Sisi ni nuru inayong'aa gizani.
If you are the light shining in darkness, you can clap hands to Jesus.
Kama ni nuru ing'aayo gizani, pigia Yesu makofi.
If you see yourself, you are the light.
Kama wewe mwenyewe unajiona kuwa ni nuru inayong'aa gizani, unaweza kumpigia Yesu makofi.
If you see you are the light that shine in the darkness, you can clap hands to Jesus. No matter how many times
Haijalishi mara ngapi
they put the wall in front of us, we are going to break the wall down.
wataweka kuta mbele zetu, tunaenda kuvunja huo ukuta kama ilivyokuwa kule Yeriko.
As it was in Jericho, he has never changed. He has never changed.
Haijabadilika, hajawahi kubadilika.
Even if the devil will lay the battle from west, east, south, and north, one thing we know, we are the rule of this world.
Hata shetani akiinua vita magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, jambo moja tunajua, sisi ni watawala wa ulimwengu huu.
No battle we can lose.
Hakuna vita tunaweza poteza.
We are not a loser.
Sisi sio kupoteza, sio kupoteza.
We are not a loser. We are not a loser.
Sisi sio kupoteza.
We are not a loser.
Sisi sio kupoteza.
No matter how many times we try, he will try.
Haijalishi mara ngapi atajaribu, watajaribu, lakini hatashinda, hatashinda.
He cannot win because we are not a loser. He was not a loser. Jesus was not a loser.
Yesu hakuwa wa kupoteza, hakuwa wa kupoteza.
He was not a loser. When he was in cross, he did not lose.
Kwa nini? Kwa nini hakupoteza?
When he was on the cross, he did not lose.
Alipokuwa msalabani hakupoteza.
When he was in the grave, he did not lose.
Alipoenda kaburini hakupoteza.
And he rose again. He said, here I am now.
Akafufuka tena, akasema niko hapa sasa, si mpotezaji.
I am not a loser. For those who believe in me, they cannot lose.
Kwa wale wanaoniamini hawatapoteza.
No matter how many times devil, he will put them in grave.
Haijalishi mara ngapi shetani ataweka kwenye kaburi, hautapoteza.
You cannot lose. Why you cannot lose?
Kwa nini hautapoteza?
Because you are true in me, and me in you, and you in me.
Ni kwa sababu uko ndani yangu, nami ndani yenu, na ninyi ndani yangu.
So we fight the battle together.
Kwa hiyo tutapigana vita pamoja, tutapigana vita pamoja.
We fight the battle together. In your journey, they don't see you, they are seeing me.
Kwenye safari yako
They don't see you, they are seeing me, Jesus.
hawakuoni wewe, wananiona mimi Yesu.
Put your faith in Jesus.
Weka imani yako kwa Yesu, weka imani yako kwa Yesu, iweke imani yako kwa Yesu.
Put your faith in Jesus. Put your faith in Jesus. You can put your faith in Jesus.
Ndio, weka imani yako kwa Yesu.
Yeah.
Hey, hakuna jitu lolote mbele ya macho yako linaweza kukushinda, linaweza kushinda, linaweza kushinda.
No giant in front of your eyes. He can overcome. He can overcome. He can overcome. Yesterday I was praying.
Unajua, jana nilikuwa naomba, nilikuwa ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni pia.
I was inside from morning up to evening. Even after finishing the prayer morning, I went it out, and God said, go back there inside again.
Baada ya kumaliza maombi asubuhi, nikatoka nje kidogo, na Mungu akaniambia rudi tena ndani, na nikawa naomba, na nikaona jeshi kubwa, wakasema jambo moja, tutapambana na wewe mpaka mwisho.
And I was praying, and I saw a lot of the army. They said one thing: we will fight until the end. I said one thing: you cannot win me.
Nikasema kitu kimoja, hamtanishinda.
You are welcome even now.
Mnakaribishwa hata sasa, mnakaribishwa hata sasa, karibuni hata sasa, karibuni hata sasa.
Welcome even now. Welcome even now. You're welcome even now. You're welcome. I saw God said, look, I see a lot of people, a lot of army.
Lakini niliona Mungu akaniambia tazama, ilikuwa ni jeshi kubwa mno.
I heard a lot of voice, heavy voice.
Nikasikia sauti kubwa, si sauti nzito, wakisema tunaenda kupambana na wewe, tunaenda kupambana na wewe.
They said, we are going to fight with you. Fight with you. I said one thing.
Nikasema jambo moja, mnakaribishwa hata sasa hivi, kwa sababu ninalo neno.
You're welcome even now. Well, because I have the word. He is a king of kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
I said you have the word. The devil is defeated.
Ninalo neno kwamba shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa kweli kweli, kama anavyosema, kwa kuwa ninaishi nitaihubiri kweli ya Mungu, sitajisalimisha.
The devil is defeated. He is defeated indeed. He is defeated indeed. As I said, as long as I'm alive, I will teach the truth of God. I will never surrender. As he refused to surrender.
Naye kama alivyokataa Yesu kujisalimisha, Yesu alikataa kujisalimisha, alikataa kujisalimisha Yesu.
He refused to surrender Jesus. He said he refused to surrender. He refused to surrender Jesus. Even if I cannot surrender.
Hata mimi sitajisalimisha kamwe, kamwe, kamwe.
Never, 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 never. The work of God cannot be a business.
Neno la Mungu haliwezi kuwa biashara.
The work of God cannot be a business, whether I live or die.
Kazi ya Mungu haiwezi kuwa biashara, iwe ninaishi au nimekufa, lakini kazi ya Mungu haiwezi kuwa biashara.
But the word of God cannot be a business. But the word of God is all about truth.
Lakini neno la Mungu ni kazi ya Mungu ni uzima.
The word of God is all about life. The word of God is all about saving.
Neno la Mungu ni kuokoa.
The word of God is all about restoring.
Neno la Mungu ni kuisha.
The word of God is all about uplifting.
Kazi ya Mungu ni kuamini.
The word of God is all about bringing peace.
Kama kazi ya Mungu ni kuwa na amani.
The word of God is a light that shines in the darkness.
Neno la Mungu ni nuru ing'aayo gizani.
How can we worry?
Tunawezaje kuogopa?
How can we worry?
Tunawezaje kuogopa?
Elisha said, "My Lord, can you open the eyes of my servant
Elisha alisema, Bwana wangu, je, unaweza kuyafungua macho ya huyu mtumishi wangu
so that I can see those who they are on our side?
ili kwamba aone Walio upande wetu
They are uncountable.
Ni wasiohesabika, Hawahesabiki, Hawahesabiki.
They are uncountable. They are uncountable. I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Those who they are on your side, for those who believe in Christ, they are uncountable.
Walioko upande wako, wanaomwamini Kristo, Hawahesabiki.
Even if you don't see them, but they are uncountable.
Hata kama huwaoni, Lakini hawahesabiki.
That's why you are still breathing.
Ndio maana unaendelea kupumua.
That's why you are still breathing.
Ndio maana unaendelea kupumua.
That's why you are still breathing.
Ndio maana unaendelea kupumua.
Those who they are on your side,
Walio upande wako,
yes, they are more. So don't fear, you can have your wonderful seat.
Unaweza kuketi katika kiti chako kizuri.
Yes. Word, every day is word.
Kila siku ni neno.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.